Ah, mke wangu, baba, mambo.
Naona tena mikono mitupu.
Sasa mke wangu, hiyo ndo salamu?
Salamu ya nini? Ingelikuwa sikukuu ni kesho tu. Mtoto hana nguo ya sikukuu. Na wenzio wote wanapendeza. At least hata mimi usiponunulia nguo za sikukuu mimi kwangu sawa. Vipi kuhusu mtoto?
Lakini mke wangu, ndio nimekuahidi kwamba naenda kutafuta nguo za sikukuu, lakini leo nimepambana, bado naona kiasi changu tulikuwa nacho hakitoshi. Naomba nivumilie japo siku mbili tatu, nitafanya nitatimiza unavyotaka.
Unajua ngoja ngoja umiza matumbo. Afu at least ingekuwa bora hata kwangu, kwa mtoto.
Kwa sababu mtoto atavaa atapendeza.
Kila siku ananiambia utarudi naye jioni, utarudi naye jioni. Na kama hivi umerudi tena mikono mitupu. Kila siku unarudi mikono mitupu. Sasa mimi nakuelewaje?
Lakini mke wangu, tambua kwamba hali ya maisha mwenyewe unayajua jinsi ilivyokuwa, na kila sio kama sinapuuzia, hapana, najitahidi, napambana hadi tone la mwisho, lakini bado mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Naomba nivumilie siku mbili tatu, mimi nitafanyaje? Nitakutimizia.
Kila siku ananiambia hivyo hivyo. Okay, sawa, nakupa last chance. Ukiona kesho hujarudi nayo nguo. Ukiona kesho hujarudi nayo nguo, nitaenda kuitafuta mwenyewe.
Sasa mke wangu, huko nakuelekea siku unaenda kutafuta mwenyewe, uona kazi ya kufanya.
Nitapata tu kazi. Maana wewe kama umjali mwanao kila siku nitakuja nitaleta nitaleta nitaleta, nachoka. Kwa ukiona kesho hujaleta, nitaenda kuitafuta mwenyewe afu uone mimi narudi naye kesho hiyo.
Haya, huu safari ya wapi?
Naelekea huko mbele. Acha nayo.
Baba? Hai, tuondoke nyumbani basi.
Unaniuzi ila ngoja tuende.
Ah.
Mimi nimekuelewa, nitajitahidi kadri ninavyoweza, ili mradi upendeze, maana najua inapofikia nyakati kama hizo ama siku kama hiyo ya sikukuu, lazima ukasuke, lazima uweke kope, lazima uvae mavazi mazuri, viatu, upendeze, uonekane.
Sawa baby.
Kwa hiyo usijali, sawa?
Sawa baby, mimi nasubiri, maana yake wewe hujawahi kuniangushaga.
Usiwaze mpenzi wangu, sawa?
Sawa.
Na pia vile vile nataka nikutoe nikupeleke sehemu moja hivi tuka refresh mind kidogo.
Lakini unajua baby, mimi nakupenda sana.
Kweli.
Ila usije tu ukanitelekeza ukaniacha manake wewe.
Haiwezi kutokea hiyo siku, yaani haiwezi kutokea kabisa, naondoa shaka katika hilo. Unajua mimi bila wewe yani.
Ah, ah, ah.
Vipi mzee?
Vipi wewe?
Somoe.
Kwani mnafahamiana wewe na huyo?
Ah, simjui.
Sasa mbona kama nakufahamu?
Ndio hao wacha wenyewe hao hawapendi maendeleo ya watu.
Ah, Somoe, sidhani kama kuipata furaha moyo ni kuendelea kulipa kisasi au kufanya kisasi,
Umekucha.
kwa sababu jana tumekutana, tumeongea. Kwa hiyo na maana ile tafaruki ya jana ndio leo uje kuyafanya haya.
Hebu sikia, mimi sijaelewa mazungumzo yenu, kuna nini kinaendelea kati yenu?
Baby, achana naye huyu, mimi simjui.
So baby, achana naye kwa sababu huyu ni mtu mwenye akili zake timamu.
Mimi simjui. Najua.
Sasa ujio wake hapa inaonyesha kuna jambo. Kwa hiyo hebu nielezee kuna kitu gani kinaendelea. Eti bro, kitu gani kinaendelea kati yako na
Sikia brother, huyu ni mtu wangu.
Toka lini? Mimi unanijua?
Somoe wanikana?
Nakukana kwa sababu mimi sikujui. Mimi ni mtu wangu ni huyu. Eh? Wewe unaanza kutembea na mimi? Wewe si ulikataa kunihudumia mimi na ulisema una familia yako. Sasa leo nini kimekuasha nini mpaka ufike hapa?
yeah. Wewe mzigo usilikushinda. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, kama ulikuwaga naye ukashindwa kumhudumia, ukashindwa kujua kitu gani anahitaji, kwa hiyo kuanzia leo hii utakapomuona, yani muone kama kituo cha polisi au kama kinyesi kile kinachonuka. Sisi tumeelewana?
Ah ah, mimi siwezi kukubali.
Usiniambie habari kama hizo. Mzigo umekushinda, acha tujitwishe tuondoke nao. Sawa?
Poa Somoe, tuondoke.
Oa, jichenge, jichenge.
Tuondoke Somoe.
Tuondoke.
Unamuona huyu ndo anaonifaa mimi.
Oa, jichenge basi.
Tuondoke.
Oa, jichenge basi.
Ehe, baba nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta kote sijakupata. Lengo kukutafuta hapa sikukuu tunafanya vipi?
Lakini Somoe, sasa ukiniuliza mimi sikukuu tunafanya vipi, bado unaniweka njia panda.
Sasa unavyosema na kuweka njia panda, atajua nani isipokuwa ni wewe ndo baba mtu wangu.
Okay, tuende kwenye point. Wewe shida yako ilikuwa nini?
Ni hela, ni nguo ya sikukuu ninachotaka mimi.
Sikia Somoe, nikwambie, mimi nina familia yangu, nina mke na mtoto, na ukizingatia hadi kufika hii leo sijapata chochote kile, sijamnunulia mwanangu, sijamnunulia mke wangu. Alafu na wewe pia unakuja eti niambia mimi nataka sikukuu, sijui ufanyaje. Kwa sasa hivi naomba uniache.
Kama ulikuwa unajua una mke na una watoto na una familia yako, kwangu mimi ulikuja kufanya nini? Au ulikuja kunilagai? Si ndio?
Sio hivyo Somoe. Si una wazazi wewe?
Hata kama nikawa na wazazi, kwa hiyo siruhusiwi kuishi na mtu au? Wewe si mtu wangu, inabidi nikwambie.
Sawa. Sasa ninachokuomba, nina mke wangu na familia yangu, acha kwa nitimizie familia yangu.
Okay, sawa. Mimi nitakuacha na familia yako tusijuane kuanzia hii sasa.
Somoe.
Niache.